Miezi kadhaa imepita tangu miraa kupigwa marufuku kuuzwa katika baadhi ya mataifa ughaibuni, lakini hatua hiyo imeathiri wenyeji wengi wa Meru ambao wengi wao ni wakulima na wafanyabiashara wa miraa. Walikuwa na haya kusema kuhusu tukio hilo baada ya Carol Nderi kuzuru baadhi ya wafanyabiashara hao.
Kupigwa marufuku kwa miraa kunawakosesha usingizi watu kutoka Meru. Tishio la kuangamiza tegemeo lao kuu ni jambo linalowakosesha raha, kama anavyotueleza Bwana Matthews Gitonga. Gitonga anatuonyesha shamba lake la miraa katika eneo la Igembe ya Kati anakokuza miraa kwa kipande cha ekari 5. Alikuwa akipata 250,000 kutoka kwa miraa ekari 5, lakini bei imeshuka na siku hizi anapata kati ya 100,000 au 150,000.
Sasa hivi gunia moja ya miraa ya kwenda Mogadishu imekuwa 50,000, 60,000. Sasa hivi ni 30,000.
Ilikuwa ni jambo nadra kwa mtoto kufukuzwa shule Meru kuna kukuzwa miraa, lakini ukosefu wa karo kwa wazazi wengi sasa kunaambatana moja kwa moja na soko la Uingereza kukosekana.
Biashara imeenda down sana.
Ukienda pahali popote hakuna pesa.
Hawana raha tena.
400 years ago ndio miraa ilianza kukuzwa huko Meru, na miraa kama mimi nimeanza kula miraa nikiwa mtoto mdogo sana, na hakuna madhara nimejua ya miraa. Ni vile miraa ni kitu kama stimulus hivi, kama vile kahawa, kama vile majani chai, na ukiikula tu unasikia vizuri tu.
Ni uchumi wa nchi pia unaoathirika kulingana na wafanyabiashara hapa. Mji wa Maua ndio ngome ya biashara ya miraa hapa katika kaunti ya Meru, na basi ikiathirika mambo mengine yoyote yanadorora, kwani biashara nyinginezo zinategemea hela zinazotoka kwa biashara hii inayoenziwa na watu kutoka eneo hili.
Since the ban was announced, I have not heard our president speak about it.
Wajumbe 10 wa Meru tunaunga hiyo mswada ya kuangalia maneno ya miraa ifanyike vizuri.
There are other markets that we can be able to explore, like those countries I've talked to about. Yemen is another market that is there. So we can promote miraa, explore other opportunities elsewhere, even as we deal with the intended ban from the United Kingdom.
Na wakati ni huu kwa serikali kuonyesha wana ari ya kuinua wakazi wa hapa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Meru.